Hali ya ukavu itaendelea kushuhudiwa katika maeneo mengi ya nchi hasa nyakati za usiku na asubuhi. Shukran sana kwa kujiunga nami kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marko. Maeneo ya magharibi, maeneo ya Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley kunatarajiwa kuna rasharasha za mvua na ngurumo za radi leo usiku, na kesho asubuhi tutaamkia vipindi vya jua katika maeneo mengi ya nchi, maeneo ya kaskazini mashariki, maeneo ya Mandera, Garissa, Wajir na Isiolo, hadi katika maeneo ya Nairobi na maeneo ya kati na pia mwambao wa pwani. Sehemu chache za maeneo ya Nyanza kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu. Nyakati za alasiri ni kwamba vipindi vya jua vitaendelea katika maeneo mengi ya nchi. Mwambao wa pwani kunatarajiwa kuendelea kuwa na vipindi vya jua sawia na maeneo ya kaskazini mashariki na maeneo ya ziwa Turkana. Maeneo ya Kisii, Kericho, Kitale na viunga vyake kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Tuangazie viwango vya joto ambapo joto litafikia nyuzi 38 katika maeneo ya Mandera. Kaunti ya Nairobi tunakili kati ya nyuzi 28 na nyuzi 15. Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, hadi kesho inshallah, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika ngazi za kimataifa na kutakia usiku mtulivu.